Moja kwa moja tuanze na mzozo wa Mashariki ya Kati ambapo vikosi vya jeshi la Israel vimeushambulia ukanda uliozingirwa wa Gaza leo na kupambana na Hamas katika hospitali kadhaa licha ya azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la kutaka usitishaji mapigano, huku mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa akisema kuna sababu za kuamini Israel imefanya mauaji ya halaiki Gaza, ambako mamlaka ya afya inasema zaidi ya Wapalestina 30,000 wameuawa tangu Oktoba 7. Idi Sesanga na taarifa zaidi.
Mvutano umeongezeka kati ya Israeli na mshirika wake mkuu Marekani kuhusiana na idadi inayozidi ya vifo vya raia na uhaba mkubwa wa chakula Gaza, na mipango ya Israeli kuendelea na mashambulizi ya ardhini katika mji wa kusini zaidi wa Rafah, ambako mamia ya maelfu ya raia waliopoteza makazi yao wamejihifadhi. Katika mashambulizi makubwa ya usiku, Israeli iliilenga pia miji ya Gaza City na Rafah, ambako shambulio lilisababisha moto mkubwa katika mji huo walikorundikana karibu watu milioni 1.5, wengi wao wakiwa wakimbizi wa vita. Wizara ya Afya ya Gaza imesema Wapalestina 32,490 wameuawa tangu Oktoba 7, idadi hii ikijumuisha watu 66 walioripotiwa kuuawa katika mashambulizi ya usiku wa kuamkia leo. Ripota maalum wa Umoja wa Mataifa Francesca Albanese amesema amepata sababu za msingi kuamini kwamba Israeli imefanya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza.
After 5 months of monitoring and analyzing in Gaza, my report finds that there are reasonable grounds to believe that the threshold indicating that Israel is committing the crime of genocide against the Palestinians as a group in Gaza has been met.
Baada ya miezi 5 ya ufuatiliaji na kuchambua mashambulizi ya Israeli dhidi ya Gaza, ripoti yangu inabaini kwamba kuna sababu za msingi kuaminika kiwango kinachoashiria kwamba Israeli inatenda uhalifu wa mauaji ya halaiki dhidi ya Wapalestina kama kundi huko Gaza kimefikiwa.
Specifically, Israel has committed 3 acts of genocide with the requisite intent: killing members of the group, causing serious bodily or mental harm to members of the group, and deliberately inflicting on the group conditions of life calculated to bring about its physical destruction in whole or in part.
Hususan, Israeli imefanya matendo matatu ya makusudi: kuwaua wanachama wa kundi, kusababisha madhara ya kimwili au kiakili kwa wanachama wa kundi hilo na kusababisha kwa makusudi mazingira ya maisha yanayokusudiwa kusababisha uangamizaji wake kwa ujumla au kwa sehemu.
Albanese ambaye ni mchunguzi maalumu kuhusu hali ya haki za binadamu katika Ukingo wa Magharibi na Gaza aliwasilisha ripoti yake yenye kichwa cha muundo halisi wa mauaji ya kimbari kwa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa siku ya Jumanne, ambayo Israeli ilisema inaikataa kabisa, ikisema vita hivyo ni dhidi ya Hamas na sio raia wa Palestina. Gaza imeshuhudia karibu miezi 6 ya vita na mzingiro ambavyo vimekata kiasi kikubwa cha chakula, maji, mafuta na ugavi mwingine, na Umoja wa Mataifa umeonya kwamba wakazi wake wapatao milioni 2.4 wako katika hatari ya kukumbwa na janga la njaa lililotengenezwa na binadamu. Uingiaji wa malori ya misaada kutoka Misri umepungua katikati mwa vita na kutokana na ukaguzi mrefu wa mizigo unaofanywa na Israeli. Vikosi vya Israeli vimepambana na wapiganaji ndani na karibu ya hospitali tatu za Gaza na kuibua hofu kwa wagonjwa, wafanyakazi wa afya na watu waliopoteza makazi yao ambao wametafuta hifadhi katika hospitali hizo. Mapigano pia yamerindima kwa siku 9 kuzunguka hospitali ya Al-Shifa ambayo ndiyo kubwa zaidi katika ukanda wa Gaza, na hivi karibuni zaidi karibu na hospitali mbili katika mji mkubwa wa kusini wa Khan Yunis za Al-Amal na Nasser.